Namba 2 kinaanza kuanzia kule mbele kidogo,
Alafu mbona unamnong'oneza sauti?
Kiwanja namba 2
kinaanza kuanzia mbele kidogo, alafu kitakuja mpaka pale na, no, pale panapopakana na polisi.
mbele kidogo ni wapi? Twende.
Nadhani tuende tutaona.
Nenda kuna eneo nalo kabidhi na kuweka maeneo ya kwamba ile eneo linatoka, mliweka mawe.
Kwenye ramani kipindi wanapima kulikuwa na mawe.
Siongelee kwenye ramani sasa hivi.
Sasa hivi tumegonga pini nondo kwa ajili ya kuweka
Kwa nini mnaweka nondo badala ya kuweka mawe?
tumeweka nondo.
Ah, mna masaa mawili. Nikitoka hapa nije nikirudi nikute kuna mawe.
Okay, sawa. Ndo.
Niweke alama hapa.
Hapa. Hapana.
Kosa kidogo.
Mwenyekiti upo? Kwa hiyo tunatoka hapa.
Sasa hapa ni wapi? Ni barabarani ni wapi?
Hapa ni ndo kiwanja kinapoanzia. Ina maana barabara no, hii kwa jinsi walivyoendeleza ndo barabara itakuwa inaonekana hapa.
Kwa kiwanja kinaanzia barabarani.
Lakini kwa mujibu wa ramani barabara hii kwa upande wa ndio.
Okay, mnavyofanya resurvey mnaangalia nini?
Hii sorry survey. Hii hapa ni ramani upimaji ambao umefanyika sasa.
Umefanyika lini?
Ulifanyika 2005. 2005.
Kwa hiyo mlivyokuja kuangalia sasa hivi mkakuta hali iko hivi, mkaamua kuacha hivi.
Ndio. Kwa sababu haturuhusiwi kubadilisha ramani. Yaani kuna sheria zinazotakiwa zifanyike kabla ya kubadilisha ramani.
Moja wapo. Ofisini kwenu hamna mpango miji?
Moja wapo wapo.
Kwa nini hawajashirikishwa?
Kwa sababu sasa hivi ramani itakiwa kubadilishwa ni mpaka sasa mipango miji na wao waandae ramani yao ya upima, yani ya mipango miji. Tunasema town plan.
Ndio nasema hawapo ofisini.
Wapo.
Ni shilingi ngapi kutoka kwenye ofisi yenu kwenda kwenye ofisi yao?
Hamna gharama.
Kwa hiyo wewe unakuja kuweka pini katikati ya barabara. Alafu nategemea
Yaani mheshimiwa, nilichokifanya hapa,
tusiendelee.
nimefuata ule upimaji uliofanyika kipindi cha nyuma.
Ni akili tu ya kawaida. Ndio nasemaga nyinyi sijui yani mnazaliwa kwenye dunia wapi. Ni akili tu ya kawaida. Hapa ni barabarani, watu wanaenda kanisani. Na umeona wameshatengeneza nini? Barabara.
Barabara ndio.
Kwenye ujenzi tuna mambo mawili. Tuna ramani iliyotengenezwa kabla ya kujengwa, alafu tunapima jinsi ilivyojengwa.
Ndio.
Inawezekana kuna mlango nimehamisha au kuna dirisha nimehamisha. Unachukua ule mchoro wa jinsi ulivyojengwa ndio unaona kwamba sasa hapa ndipo nilipo. This is existing house. Kwa wewe umekuja huku unagonga tu akili yako nga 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 barabarani.
Sijatumia.
Ndio maana hapa sasa nimekupa masaa mawili uweke jiwe, unakuja kuliweka hapa.
Nikiambiwa niweke jiwe nitafuata kulingana na kufuata ramani, itabidi niweke hapa.
Ah, ndio nakwambia unakuja kuweka hapa. Maana yake sasa wewe unatengeneza mlango kuweka kwenye ramani ya zamani kwa wakati nyumba haijajengwa, mlango umetolewa.
Ni
Si ni hasara? Yaani maana yake mnachokifanya hapa ni kuendeleza tu migogoro ile ile. Yaani kama vile mliziki hivi. Yaani kuwepo na amani nyinyi yani. Kwa sababu ukitaka kusema kwamba barabara ilivyo, tumekuta barabara inapita na barabara yenyewe inaenda kanisani kwa baba askofu, kwenye kanisa ambalo tumelipa eneo. Maana yake mngetafuta tu adjustment ya kwamba kutoka hapa tunasogea mita kadhaa, hii barabara itaendelea kufanya nini? Kutumika. Although tunajua eneo linaanzia hapa kwa mujibu wa ramani, lakini tumeweka eneo hili ili kuonyesha kwamba hii ni barabara, tumeacha kama korido ya barabara ilivyotanuka.
ndio.
Kesi inaisha.
Ndio. Lakini namba ni
Wewe una muda gani pale?
tangu 2017.
Ndio muda gani?
Almost miaka 8.
Miaka 8. Kwa migogoro ya jiji ni sehemu yake. Na ule ujenzi wa ovyo ovyo unaofanyika ni kwa akili hii ni sawa. Yaani kwa akili hii na mpango mji wa Arusha unavyokaa kwenye jiji lenu, nimekuelewa.
Ndio.
Kumbe ni wewe ndio sawa.
Hapana bosi. Yaani iko hivi. Kwa nini sikubadilisha kutoka hii pini kupeleka kule? Kwa sababu najua hati sasa hivi imeandaliwa kwa vipimo hivi.
Ni hivi, vipimo ni hivi.
Ndio.
Tunatengeneza kuondoa hati iko hivyo.
Ndio.
Lakini hauwezi kuweka hivi. Nimekwambia sasa hivi nakupa masaa mawili uweke jiwe, sio pini. Maana yake njoo uweke jiwe hapa basi. Alafu watu wakikuta waone kama una akili timamu. Ah, tunaenda mpaka wapi?
Tunaenda mpaka ile nanili, nadhani ile jengo lao kwa nyuma.
Haya, mmesha taarifa.
Walikuwepo wakati tunaweka.
Wako wapi? Atuma mtu akawaite. Wajue ile eneo sio lao kuanzia sasa hivi. Tuma mtu akaite.
Walikuwepo. Walikuwepo, tulikuwa nao.
Uliwataarifa mahali waliona.
Walikuwepo, tulikuwa nao na walishataarifiwa.
Sasa anatakiwa kuja.
No?
Bwana, habari yako?
Salama.
Wewe ni nani?
City manager.
Site manager.
Ndio.
Eneo lenu mnajua linaishia wapi?
Ndio tulikuwa na jamaa wametuonyesha kwamba ni mwisho hapa.
Sio jamaa. Kwa hiyo nyinyi hamjafahamiana.
Hatujafahamiana.
Kwa hiyo kakubali tu akakwambia ni
Kwa sababu sisi wametusikiza tu kwamba leo kuna
kwa ni leo.
ni leo ndio tumekuja hapa kuja kuhakikisha ni wapi.
Wewe ulikuja lini?
Hii kazi ni ya leo maana.
Mimi mwenyewe hii kazi mimi ambayo nje nifanye leo.
Eh? Kwa hiyo umekuja leo.
Ah, no. Yaani leo ndo nimepewa kuja kufanya kazi.
Ah, okay.
Yeah.
Maandalizi yamekamilika lini?
Maandalizi yalishaanza muda mrefu.
Tangu tuliposema mpaka hatua ya Baba Askofu, hati imekamilika wiki iliyopita.
Ndio ni Alhamisi.
Leo ni Alhamisi. Kamishna kasaini hati wiki iliyopita. Kwa leo Alhamisi hata hamjaonana na wenzenu. Kwa umefika saa ngapi hapa? Kwa nisingesema nakuja ukabidhi, manake mngempa tu Baba Askofu hati, mambo yameisha, alafu baadaye yeye aanze tena kujieleza kwa polisi. Mgogoro mwingine tena. Yaani amani wala hata Baba Askofu mbona unatuombea basi iwe ni amani endelevu.
Niombe mwende jama chini sasa. Miongozo ipo, kazi zipo.
Kwa sababu amani watu hawaitaki.
Utendaji
Yaani na ndio maana mimi ningesema Baba Askofu kila siku nawaambia huku kwetu huku serikalini kuna watu wapo pamoja na maelekezo yote ya viongozi wetu wakuu wala hata hawaelewi. Fikiria hili jambo limechukua miaka mingapi?
30
Miaka 30 jambo haliishi. Na yawezekana lingeisha kama hawa watu wangetumia tu utaalamu wao na kuwa na utashi mzuri. Lakini hawakutaka liishe. Na hata sasa yangekuwa ni mamlaka yao wangehakikisha alifanya nini?
fanyiki.
Maanake unataka kutengeneza mgogoro na mgogoro ionekane kama kuna jambo. Bana, wewe ndio state manager. Kwa mujibu wa ramani, kuanzia kwenye hii pini utasaka na ile pini nyingine mlioiona. Hilo eneo sio la kwenu.
Sawa sawa.
Yaani hilo eneo sio la effective kuanzia sasa hivi.
Sawa.
Maanake haya magari yote mliopaki huku tafuteni sehemu ya kupaki. Kama yanabaki hapo mnalipa kodi kwa Baba Askofu.
Asante Mungu.
Hilo lazima lijulikane kabisa. Na nyinyi
Ndio boss.
hizi story hizi achaneni nazo za kuwa mnafanya kazi kama vile mimi nimeelewa.
Samco.
Umesoma chuo gani?
Ardhi Morogoro.
Morogoro.
Ndio.
Na form 5, form 6 unasoma wapi?
Same Sekondari.
Same.
Ndio.
Na form 1, form 4?
Form 1, form 4 nilisoma Moshono, nikasoma na shule nyingine inaitwa Inywetu.
Nchi gani ushawahi kutembelea wewe kama mtu ardhi?
Hapana, hamna.
Bado.
Tanzania tu peke yake.
Ni Tanzania tu, na tunategemea maajabu kutoka kwako. Ndio maana mji uko ovyo, haujapangika huo. So moja ya kitu ambacho mkuu wa wilaya na mheshimiwa mstahiki meya, responsibility za kupanga jiji la Arusha iko mikononi mwenu. Wewe pale kwenye halmashauri una mwenyekiti wa kamati ya mipango miji. Wewe ukiwa mwenyekiti wa fedha, yeye mwenyekiti wa mipango miji. Lazima mji upangwe. Jana Baba Askofu imeenda kule wanaita Terati. Yaani palivyokaa nikajiuliza hivi kweli tuna maafisa ardhi kweli? Sasa namuuliza mstahiki meya anakwambia mbona huku nafuu? Yaani
Kule kuzuri sana.
lakini watu hawa wako halmashauri ni wa kwenu. Yaani sisi tungeanza kufanya kazi kila mtu usiku na mchana anaitumikia kazi yake kwa mimi nimewambia Biblia inasema ole wake afanyaye kazi kwa mikono milegevu, mtahukumiwa jamani. Yaani uzembe na wenyewe ni adhabu mbele za macho ya nani? Sasa wewe niambie, unakuja kuweka pini tena leo asubuhi. Maana yake mmeshafanya procedure zote, mmeshagawa kiwanja, mmeshajua siku ya mita ngapi zinaondoka, hati imeshasainiwa. Nyinyi mmekaa ofisini tu. Nisingesema naenda mwenyewe physically, tungefanya nini leo? Alafu na wenzenu polisi hata hamjawaambia. Kwanza polisi inabidi mwashukuru sana kanisa.
Mmekaa kwenye maisha ya neema ya kanisa, na sijui kama kukaa kwenye hii ardhi mmechukua, kama mlikuwa mnaendelea kula rushwa na mko kwenye ardhi ya kanisa, moto wake ni mara mbili zaidi, unajua. Sababu jengo la polisi liko kwenye ardhi ya kanisa alafu linakula rushwa. Mtakuwa na hali mbaya sana huko mbinguni. Na mimi nitasema baba, nilikuwepo na nilisoma habari zao hao mabwana. Kwa hiyo kama mna eneo huku, mna magari, mtayaweka kwa hisani ya kanisa ama mtalipa kwa egesho kama mnavyolipa upande mwingine. Ili eneo sio la kwenu. Eneo mlobaki nalo na lenyewe tunashukuru kanisa, mmebaki nalo kwa sababu ya upendo wa kanisa. Kwa sababu ardhi yote hii ilikuwa ni mali ya nini? Ya kanisa. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo wala hata hamna sababu ya kunungunika, ni kufurahi tu kwamba wenye mali wamerudishiwa mali yao, na kile tulichobaki nacho ni sehemu ya upendo wa wenye mali.